Wizara imefurahishwa na kutiwa moyo kutokana na mwanzo huu mzuri ambao umejidhihirisha katika siku hii, kwani kuna uwepo pia wa wageni toka nchi mbalimbali ambao wanashirikiana nanyi bega kwa bega kufanikisha uwepo wenu hapa Tanzania. Tunaona kuna ubalozi wa Egypt, lakini tunaona watu kutoka Kenya wako hapa. Tunaamini kwamba mtawasaidia wananchi wetu hapa Tanzania katika suala zima la kupiga vita umaskini, kuongeza ajira na pia kuchangia ipasavyo katika maendeleo ya uchumi wa taifa. Nawasihi kuimarisha suala zima la taarifa kwa umma kuhusu utendaji wa kazi zenu za kila siku, hasa kwa kuzingatia dhana ya uwazi na uwajibikaji. Lengo na madhumuni ya mkusanyiko huu wa leo ambao kimsingi ni wa utangulizi na utambuzi wa ISUZU hapa nchini. Niwashukuru sana kwa kuja kuunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa wetu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye anaipeleka taifa kutoka tulipokuwa, sasa hivi tunaongelea uchumi wa kati. Ndio maana tunasema mmekuja muda ambao ni mwafaka kwa ajili ya kuongeza na kuchochea ukuaji huo wa uchumi katika sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo tunawashukuru na tutaendelea kufanya nanyi kazi, na tunaomba muendelee kufanya kazi kwa ushirikiano, uadilifu, uzoefu na ufanisi wa hali ya juu sana. Tunasema hongereni sana ISUZU kwa tukio hili muhimu sana, na tunasema tuko pamoja. Kwa hiyo mjione kwamba mko pamoja na serikali, mko pamoja na Wizara ya Uchukuzi, lakini pia mko pamoja na Watanzania wote ambao walikuwa wanaikosa hii huduma ambayo sasa wataanza kuipata.